Hapa ni kumtafuta Yesu mahali pasipo sahihi. Kumtafuta Yesu mahali pasipo sahihi, jambo ambalo tunaliona hapa na tunajifunza. Kumtafuta Yesu mahali pasipo sahihi. Biblia inasema wale akina mama walipokuwa wakifadhaika, manake wameangalia wakakuta mwili haupo, jiwe limeondolewa, limebaki shimo tu. Wakawa wamefadhaika, wanahangaika kwa sababu wameona jiwe limeondolewa na mwili haupo. Biblia inasema mstari wa 4, watu wawili, bila shaka walikuwa malaika wale, wakatokea wamevaa nguo za kumetameta. Biblia inasema wakasogea karibu na wao. Waliposogea karibu na wao, wakina mama wakaingiwa na hofu na uoga, wakainama namna hii mpaka kwenye nchi, mpaka kwenye ardhi kwa sababu ya hofu. Na malaika hawakushughulika na hofu yao. Sehemu nyingi unajua, ukikutana na malaika ukiwa na hofu, anakuambia kitu cha kwanza, usiogope, usiogope. Lakini hapa malaika hawakushughulika na hofu zao. Malaika wakauliza swali la msingi, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Swali la msingi. Na huenda Mungu anakuuliza wewe unayenitazama, kwa nini unamtafuta aliye hai katika wafu? Malaika anashangaa. Maana yake nini? Maana yake malaika anaona tatizo katika fahamu zao. Hawana uelewa, hawana maarifa kuhusu Yesu Kristo, namna ya kumtafuta Yesu Kristo. Walipaswa kumtafuta Yesu kama mtu aliye hai, lakini wao walikuwa wanamtafuta Yesu kama mtu aliyekufa. Na mahali walipokuwa wanamtafutia sio mahali sahihi. Ukimtafuta Yesu kama mtu aliyekufa, hutaona uwezo wake kwako. Utabaki umekata tamaa, utabaki unafadhaika, utabaki huna msaada, kwa sababu wale wakina mama walikuwa wanamtafuta Yesu mahali sipo, mahali sipo, mahali ambapo hakuna msaada. Malaika anawauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Mnatafuta msaada mahali ambapo hamwezi kupata msaada. Leo hii watu wengi wanamtafuta Yesu kwenye dini zao. Nataka nikwambie, huwezi kumpata Yesu kwenye dini. Yesu anapatikana kwenye neno lake mwenyewe. Glory be to God. Umekaa kwenye dini miaka nenda miaka rudi, lakini hujaweza kutoka kwenye ulevi, hujaweza kutoka kwenye ukahaba, hujaweza kutoka kwenye uchawi. Kwa nini unamtafuta aliye hai katika wafu? Glory be to God. Anasema kwa nini? Kwa nini? Maanake unatafuta msaada mahali pasipokuwa na msaada. Kwa nini unatafuta msaada katika vitu au mahali ambapo hauwezi kupata huo msaada? Wakina mama walikwenda kaburini ili kumsaidia Yesu. Wanaenda kumsaidia na mafuta yao, wanaenda kumsaidia Yesu wakidhani Yesu amekufa, anahitaji msaada, bila wao kujua kwamba wao ndio wanahitaji msaada wa Yesu, maana Yesu yuko hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana wale wakina mama walikuwa wameshikwa na dini, wakina mama fulani wanamlilia Yesu tembea wakati Yesu anateswa. Yesu anambia, come on, msinililie mimi, jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu, maana mimi nakufa kwa ajili yenu na kwa ajili mnalia nini? Jililieni ninyi na watoto wenu. Dini inakufanya umlilie Yesu. Yesu anakuambia jililie nafsi yako. Huwezi kumpata Yesu huko makaburini. Yesu yuko hai, alishatoka huko. Kwa nini unamtafuta aliye hai katika wafu? Yesu aliyekufa hana msaada. Ni sawa na wewe ni mlevi, halafu unaenda kwenye kundi la walevi wakusaidie kuacha ulevi. Haiwezekani.
Unatafutaje msaada wa kiroho kwa mtu ambaye hata hajui mambo ya maisha ya kiroho? Haiwezekani. Unatafutaje kujua wokovu wa Yesu Kristo kwa watu ambao kila siku wanapinga wokovu, kila siku wanapinga wokovu? Hawawezi kukupa wokovu, hawawezi kukuonyesha njia sahihi. Anauliza malaika, unamtafutaje aliye hai katika wafu? Unamtafutaje? Hayuko huko, hayuko. Wakati naandaa ujumbe huu, Roho Mtakatifu akanipeleka moja kwa moja kwa mama Msamaria. Mama Msamaria amekutana na Yesu pale kisimani. Yesu anamwambia, mama, nipe maji ninywe. Mama akamwambia, unaniombaje maji mimi? Wewe Myahudi na mimi ni Msamaria. Yesu akamwambia namna hii, akamwambia hivi, akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu na ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, angelikupa maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. Alafu yule mama anamwambia, kwani wewe mbona huna chombo chochote cha kutekea maji na kisima hiki ni kirefu? Ina maana wewe una maji gani kupita haya ya baba yetu Yakobo? Yaani yeye aliamini uzima katika maji ya baba yao Yakobo, kisima cha Yakobo. Anasema baba yetu Yakobo alikunywa haya, watoto wake walikunywa hawa, watu wote walikunywa hawa. Wewe una kitu gani so special? Come on, hata mbui. Yesu akamwambia, mama, amini, kila atakayekunywa maji hayo ataona kiu tena, atataka tena na tena. Lakini mimi ninayo maji ya uzima. Yeye atakayekunywa maji nitakayempa mimi hataona kiu tena. Mama Msamaria alikuwa anatafuta uzima kwenye maji yaliyokufa, lakini Yesu akamwambia, huko hakuna uzima. Tafuta uzima kwa mtu aliye hai, upate maji yaliyo hai. Glory be to God. Unatafutaje maji ya uzima kwenye maji yaliyokufa? Haiwezekani Bwana. Maji yaliyo hai yanapatikana kwa mtu aliye hai, na mimi Yesu niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kila atakayekunywa hayo maji ataona kiu. Roho Mtakatifu akanitoa pale akaniambia, angalia kwenye maisha yenu ya sasa, angalia kwenye maisha yenu ya sasa. Leo hii watu wanapewa vyakula. Unaambiwa hiki chakula kina nguvu ya Mungu, hiki chakula kina upako wa Mungu, hiki chakula kina, yaani Roho Mtakatifu akaniambia, kwa nini watu wapewe chakula chenye nguvu ya Mungu wasipewe Mungu mwenyewe? Kwa nini unipe chakula chenye nguvu ya Mungu usinikutanishe na Mungu mwenyewe? Akaniambia hapo ujue ni makaburini, mahali ambapo wanatoa chakula chenye nguvu ya Mungu na hawatoi nguvu ya Mungu, hawamtoi Mungu mwenyewe, ujue ni makaburini. Maana yake ni mahali ambapo hakuna msaada, ni mahali ambapo hakuna tumaini. Oh, watu wangejua wangesema hapana, kwa nini unanipa chakula chenye upako? Mimi namtaka mwenye upako mwenyewe. Glory be to God. Maana yake ukinipa wewe chakula chenye upako, kesho nitataka tena. Mimi namtaka mwenyewe mwenye upako. Ndio maana nataka kukwambia namna hii, ukipewa chakula chenye upako na mchungaji wako, mwambie mchungaji, asante na kushukuru kwa wema wako, lakini mimi namtaka yeye mwenye upako ili nisirudi kwako tena kuchukua huo upako. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Huyu ndio Yesu aliyofufuka. Ukiona unapewa nguo yenye nguvu za Mungu, unapewa sijui nyumba yenye nguvu za Mungu, jua hapo ni makaburini, maana yake hakuna msaada. Malaika anawauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Kwa nini mnamtafuta Mungu mwenye upako kwenye vitu? Hayuko huko. Oh, alishaondoka siku nyingi. Mtafute Yesu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana Yesu anasema mimi ndiyo njia na kweli. Hasemi chakula hiki ndiyo uzima. Anasema mimi ndimi. Kwa nini usitafute huyo? Unapewa chakula na wewe kama zuzu unasema hiki chakula. Tafuta mwenye nguvu mwenyewe ndio ukae naye. Ndio maana anasema kama Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu. So powerful. Kama anakaa ndani yenu, kama hakai ndani yenu, mtaenda kumtafuta aliye hai Mahali ambapo kuna wafu. Mtaenda kutafuta vitu ndio viwasaidie na kufanya ibada ya sanamu. Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mimi, wewe kwa nini uzima unautafuta kwenye vitu unamwacha yeye mwenyewe? Come on. Usikubali. Ukiona vitu hivyo vinafanyika, ujue hapo ni makaburini. Na makaburini ni mahali ambapo kuna msaada. Yesu alishaondoka siku nyingi, hayupo. Hayupo. Kaa mahali ambapo watakukutanisha na Yesu Kristo mwenyewe. Utakutana na Yesu, yeye ndio mwenye mafuta, mwenye kisima cha maji. Anasema mito ya maji iliyo hai itabubujika kutoka ndani yako, haikauki. Lakini hayo mafuta unayopewa yataisha, utaenda kununua mengine, yataisha, utaenda kununua mengine. Huna hela, utaanza kusikitika na kwambia umechelewa. Yesu anasema hivi, yeye ndio mpako wa mafuta, Yesu Kristo. Kristo maana yake ni mpako wa mafuta, maana yake aliyopakwa mafuta kwa ajili yetu. Mtafute huyo mtu wa Mungu, amefufuka, yuko hai, ana uwezo wa kukutetea. Ndio maana Ayubu akasema, siangalii kulia wala kushoto, mtetezi wangu yuko hai. Sitaki chakula chenye nguvu ya Mungu, sitaki nguo yenye upako wa Mungu, mimi namtaka yeye aliye hai. Yuko hai mtetezi wangu, ana uwezo wa kunitetea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Sasa ni kitu gani kilichowafanya wamtafute Yesu aliye hai katika wafu? Ni kitu gani? Ninajiuliza sana. Ni nini kinachowafanya watu wamtafute Yesu aliye hai katika wafu? Ni hali yao ya kutokuamini. Mstari wa 6b anawaambia malaika, kumbukeni alivyosema, kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Mstari wa 7 anasema akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Mstari wa 8 anasema wakayakumbuka maneno yake wakaondoka kaburini. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Wasingeyakumbuka maneno yake, wasingetoka kaburini. Leo kumbuka maneno ya Yesu Kristo kwamba anasema yeye ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia. Ukikumbuka hayo maneno utatoka makaburini, kwa sababu makaburini ni mahali pasipokuwa na msaada. Anasema walipoyakumbuka yale maneno walitoka makaburini. Huwezi kutoka kwenye makaburi isipokuwa umekumbuka neno la Mungu aliye hai. Neno la Mungu aliye hai ndio linaweza kukutoa makaburini, ndio linaweza kukutoa kwenye dini, ndio linaweza kukutoa mahali pasipo na msaada ukaenda mahali penye msaada. Bila neno la Mungu huwezi kutoka hapo. Anasema mstari wa 8, walipolikumbuka neno, walitoka makaburini. Kama bado uko makaburini, ujue huna neno. Na hatuna business nyingine isipokuwa kulihubiri neno ili liwatoe watu makaburini, liwatoe watu mahali pasipokuwa na msaada, liwatoe watu kwenye kuabudu vitu wakamwabudu Yesu Kristo. Hali yao ya kutokuamini maneno ya Yesu iliwafanya waendelee kukaa kaburini. Kaburini, ndugu zangu, ni mahali ambapo hakuna matumaini. Kaburini ni mahali penye wasiwasi. Kaburini ni mahali ambapo hakuna maarifa. Anauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Wameng'ang'ania kukaa kaburini, wameng'ang'ania. Kama huamini kufufuka kwa Yesu Kristo, kama huamini maneno ya Yesu Kristo, utaendelea kukaa kwenye kaburi la dini, utaendelea kukaa kwenye kaburi hilo ulilokuwa nalo la kuamini watu kuliko Mungu aliye hai. Walipokumbuka maneno yake, waliondoka kaburini. Inawezekana uko katika kaburi la dini, inawezekana uko kwenye kaburi la mapokeo, inawezekana uko kwenye kaburi la mila na taratibu ambazo hazina uzima, hazikuletei uzima ndani yako. Leo in Jesus name, malaika anakuuliza, kwa nini unamtafuta Yesu kwenye mapokeo ambayo hayana uzima? Kwa nini unamtafuta Yesu kwenye mapokeo, kwenye taratibu ambazo hazina uzima? Mtafute Yesu mahali kwenye neno lake, kwa sababu hayuko kwenye mapokeo.
Hayuko huko kaburini, amekwisha kutoka huko. Oh, yuko hai. Mapokeo hayawezi kuleta uhai kwenye maisha yako. Glory be to God. Utafuata mapokeo, utabaki hivyo hivyo, kwa sababu hilo ni kaburi, halina msaada, hamna tumaini, hamna uhai. Malaika anawaambia, kwa nini? Kwa nini miaka hiyo yote unamtafuta aliye hai katika wafu? Taratibu za madhehebu yetu ni sawasawa na kaburi. Mila na desturi ya madhehebu yetu ni sawasawa na kaburi. Hayatupi uzima, hayatuonyeshi Yesu Kristo, lakini neno la Mungu aliye hai ndio linatuonyesha uhalisia. Na ndio maana tunaweka taratibu za madhehebu yetu chini, tunaweka taratibu za makanisa yetu chini, tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Huyo ndiye anayeweza kukupa nguvu ya kushinda dhambi na mauti. Lakini dini haiwezi kukupa uwezo wa kushinda ulevi. Dini na taratibu haziwezi kukupa uwezo wa kutoka kwenye uchawi. Haiwezekani. Haiwezekani. Walipokumbuka maneno yake, napenda umstari, walitoka kaburini. Walitoka kaburini. Kuamini kwao neno la Yesu kuliwafanya wabadilishe mwelekeo. Kuamini kwao neno la malaika alilowakumbusha kwamba Yesu alisema hivi, liliwatoa, liliwafanya watoke makaburini. Umeshindwa kubadilisha mwelekeo wa ulevi, umeshindwa kubadilisha mwelekeo wa ukahaba, umeshindwa kubadilisha mwelekeo wa hasira na chuki, kwa sababu huna imani katika neno la Kristo. Umekaa makaburini. Toka huko, huko Yesu yuko. Mahali aliko Yesu hakuna chuki. Mahali aliko Yesu kuna upendo. Mahali aliko Yesu hakuna mahasira hasira ya ovyo ovyo. Mahali aliko Yesu, oh, kuna uhuru. Glory be to God. Kwa nini mnamtafuta Yesu makaburini? Hayuko huko, yuko hai. Jesus. Muulize jirani yako, unamtafutia Yesu wapi? Mama Msamaria alikuwa anatafuta kwenye kisima cha baba yao. Sema baba yetu, baba yetu, dini ya baba yangu ya baba yangu haikupi uzima, ya baba yangu ya baba haina uzima, hiyo ni kaburi hilo. Inayokupa uzima ni neno la Kristo tu. Kuna faida gani kukaa kwenye kaburi la dini ya baba yako na huna uzima? Na huna uzima. Mwambie jirani yako ni saa ya kufufuka na Yesu Kristo. Yes, it is a resurrection time. Point number 2. Jambo la pili. Jambo la pili tunaloliona hapa ni hali ya Yesu kutoka kwenye kaburi. Yesu alitoka kaburini. Hali ya Yesu ya kutoka kwenye kaburi. Kaburi, ndugu zangu, ni mahali pa kifungo. Kaburi ni mahali pa kizuizi. Kizuizini ni kama gereza. Huna uhuru wa kufanya mambo. Huna uhuru wa kufanya mambo yako. Kwa kumweka Yesu kaburini, walifikiri wamemkomesha kwamba Yesu hatahubiri tena, Yesu hataponya wagonjwa tena, Yesu hatatembelea. Walifikiri wamemweka kizuizini, walifikiri wamemweka kwenye kifungo. Malaika anathibitisha mstari wa 6, anasema kuwa hayupo hapa, amefufuka. Haleluya! Ametoka kaburini, ametoka katika kifungo alichomweka. Huna uhuru wa kwenda kutenda mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, kwa sababu adui amekuweka kwenye kaburi, amekuweka kwenye kifungo. Ndio maana umefungwa kwenye hilo gereza linaloitwa hasira. Umefungwa hapo, huwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Chomoka kwenye hilo kaburi. Biblia inasema Yesu ametoka kwenye hilo kaburi, hayuko kule tena. Ndio maana inawezekana uko kanisani lakini uko kwenye kaburi. Unaimba kwaya lakini uko kwenye kaburi. Unahubiri lakini uko kwenye kaburi. Leo in Jesus name, nyanyuka utoke kwenye hilo kaburi, kwa sababu saa ya uzima imewadia.
Wameweka biashara zetu kwenye kaburi, wameweka maisha yetu kwenye kaburi, wameweka ndoa zetu kwenye kaburi. Ndio maana hatuishi maisha yetu halisi, tunaishi tukifikiri ni sisi, lakini walituweka kwenye kizuizi. Mambo hayaendi kwenye biashara zetu, mambo hayaendi kwenye huduma zetu, wameweka huduma zetu kwenye mashimo. Oh, leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nguvu iliyomtoa Yesu kwenye mashimo, oh, inanyanyua biashara yako. Nguvu iliyomtoa Yesu kwenye mashimo inanyanyua maisha yako waliozika kwenye kaburi. Nguvu iliyomtoa Yesu kwenye shimo inanyanyua nafsi yako walioiweka kwenye mashimo, kwamba usiendelee, kwamba usiwe hai. Wanatangaza msiba leo, in Jesus name watashangaa. Badala ya kufurahia msiba wataona unanyanyuka tena. Badala ya kufurahia mauti wataona unapata uzima tena. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya ufufuo. Glory be to God. Kataa kuwa kwenye mashimo in Jesus name. Kataa. Mimi nakwambia, inawezekana unaishi kwenye hiyo ndoa sio wewe. Wewe ulishawekwa kwenye shimo, ndio maana kila leo matatizo. Inawezekana hiyo huduma walishaiweka kwenye shimo huko, kwa hiyo huduma inapata ugumu sana. Nasema hivi, tunakataa, tunatoa huduma yetu kwenye mashimo, tunatoa biashara zetu kwenye mashimo, tunatoa usichana wetu kwenye mashimo, nafsi zetu tunazitoa kwenye mashimo in Jesus name. Glory be to God. Kwa sababu Yesu hakukaa kwenye kaburi, alitoka. Kwa nini nafsi zetu ziwekwe kwenye makaburi na mashetani? Kwa nini biashara zetu zikae kwenye makaburi na mashetani? Haiwezekani Bwana. Nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu, oh, itarejesha hai vitu vyote vilivyozikwa. Inawezekana huamini, lakini nataka nikwambie, wachawi ndivyo wanavyofanya. Anachukua nafsi yako anaenda kuizika. Utahangaika na maisha sana, huwezi kutoboa, kwa sababu nafsi yako imefichwa kwenye shimo, wameizika pale. Ameachwa mume ambaye ni msukule, lakini sio yeye. Ameachwa mke ambaye ni msukule, lakini sio yeye. Ameachwa mtoto ambaye ni msukule, sio, akienda shule hafanyi vizuri kabisa. Walishampoteza, walishachukua nafsi wakaweka huko. Nataka nikwambie leo in Jesus name, nakupa hiyo siri, vunja. Sema wewe mwenyewe, hamna mtu atakayeombea. Wewe mwenyewe sema Yesu, Mungu alivunja nguvu ya kaburi, wewe ukatoka. Na mimi leo navunja nguvu ya kaburi, natoa watoto wangu waliowekwa huko, naitoa nafsi yangu iliyowekwa kwenye kaburi, natoa elimu yangu walioificha huko, natoa huduma yangu walioificha huko. Oh, nasikia nguvu ya ajabu, maana uwezo wa Yesu mfufuka uko tayari kututoa kwenye mashimo. Glory be to God. Ndugu zangu, hii sio historia. Swala la ufufuo wa Yesu ni kitu halisi, ni kitu chenye nguvu, ni kitu chenye mtikisiko. Lazima mashetani yatikisike, yajue uweza wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Tunamwombea mtu mmoja, anasema najiona niko kwenye shimo refu, niko kule kwenye shimo refu, anajiona mle, wamemuweka huko, wamemuweka huko, wakamsiba na wakamweka kwenye mapango huko. Leo wachawi wote walioweka nafsi za watu chini ya mashimo, in Jesus name, oh, Bwana akasimame na maadui zake wakatawanyike katika jina la Yesu Kristo. Anasema kwenye ile Warumi sura ile ya 13. Warumi sura ile ya 13 mstari wa 11 mpaka wa 14, kuna maandiko mazuri sana pale. Warumi sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Mstari wa 11 mpaka 14 anasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu Si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, na si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata mkawasha tamaa zake. Bwana asifiwe sana. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Waefeso sura ile ya 5. Maandiko muhimu sana, sura ya 5 na ule mstari wa 11 mpaka wa 14. Anasema namna hii. Anasema namna hii, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayoendelea kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Glory be to God. Amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, naye Kristo atakuangaza. Yesu anasema kwenye Ufunuo sura ya 1 mstari wa 18, anasema usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Funguo za mauti na kuzimu. Ndio maana Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mote sasa, kwa sababu mamlaka yote nimepewa. Kama Yesu anazo funguo za kuzimu na mauti, tunaogopa nini watoto wa Mungu? Yeye yuko hai. Tunachukua kila kitu chetu ambacho adui alikitia mauti, ambacho adui alifanya kife, akakizika namna hii. Leo kwa nguvu ya ufufuo tunachukua in Jesus name. Yes. Swala la tatu tunaloliona hapa, Yesu aliacha nguo za makaburini makaburini. Mstari wa 12. Petro alipokwenda kuhakikisha, alikuta vitambaa vya sanda vimebaki, mwenyewe hayupo, ila nguo za makaburini zimebaki. Unapofufuka, nguo za makaburini unaziacha makaburini, utembei nazo. Ukiona mtu amefufuka alafu anatembea na zile sanda, yani watu watasema mzuka huyo, watamkimbia, watamkimbia. Leo hii watu wanatembea na nguo za makaburini, wanatembea na nguo za makaburini, wanatembea na nguo za makaburini. Uongo ni nguo za makaburini, chuki ni nguo za makaburini, uzinzi ni nguo za makaburini, uchafu ni nguo za makaburini, wivu, fitina ni nguo za makaburini. Unatembeaje nazo hizo? Leo kama umefufuka na Yesu, acha nguo za makaburini makaburini, acha chuki makaburini huko, acha wivu makaburini huko, acha usengenyaji makaburini huko. Yesu alipotoka aliacha nguo za makaburini makaburini, hakutoka nazo. Leo kwa jina la Yesu Kristo, fufuka na Yesu, uache nguo za makaburini makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya nne na ya mwisho, tunaona Yesu alipofufuka baada ya kuacha nguo makaburini, aliondoka eneo la makaburi. Hakufufuka alafu akabaki pale pale eneo la makaburi. Aliondoka kwenye eneo la makaburi. Yesu alipofufuka alijua kwamba pale sio kwake. Tutakushangaa sana wewe kama tutakuona kila leo wewe unashinda makaburini. Kung'olea makaburi ung'olei, kupalilia upalilii, umekaa makaburini tu. Unafanya nini? Umekaa makaburini. Tutakushangaa sana sana sana. Huna unachokifanya, umekaa tu. Yesu alijua makaburini sio mahali pake. Kama umefufuka na Yesu leo, ondoka katika eneo la makaburi. Wewe ni mtu uliyeokoka, unakaa unashinda shinda vijiweni kufanya nini? Kijiwe hicho ni eneo la makaburi. Toka kwenye haya makaburi. Umekaa hapo unafanya nini? Wewe mtu uliyeokoka, uko baa unafanya nini? Oh, niko tuna marafiki zangu napiga piga story. Huko ni makaburini. Wewe mtu uliyefufuka unafanya nini kwenye makaburi? Toka huko makaburini. Haiwezekani. Umeokoka unakaa kaa baa eti unapiga story na marafiki zako. Haiwezekani. Hiyo ni sehemu ya makaburi. Toka kwenye hayo makaburi. Wewe Ni mama umeokoka vizuri, kutwa unazurura zurura kwenye majumba ya watu, unapiga piga umbea. Hilo ni eneo la makaburi. Kaa nyumbani kwako, soma neno la Mungu. Acha kuzurura zurura, huko ni makaburini. Utakokonoa mambo ambayo hayakuhusu bure na kuanza kusutwa sutwa. Kwa sababu gani? Ulikaa makaburini, umefufuka. Toka eneo la makaburi, toka eneo la makaburi. Eti mimi sinywi, niko tuna marafiki zangu napiga piga story pale. Unakaa makaburini, unafikiri utakuwa salama wewe? Wanaokaa makaburini wana shughuli zao kule. Toka kwenye hayo makaburi. Kuna watu leo hii watatoka kwenye ibada kama hizi, watakwenda makaburini kunywa pombe. Watatoka kwenye ibada kama hizi, watakwenda makaburini kwenye nyumba ndogo. Watatoka kwenye ibada na simu zao watawapigia wenzao kwenda makaburini. Nataka nikwambie namna hii, acha kurudi makaburini. Umefufuka. Yesu alipofufuka hakukaa kaburi, alitoka akaondoka zake. Toka kwenye, usikae eneo la kaburi. Usikae eneo la kaburi, utarudi kwenye hilo shimo. Utarudi kwenye hilo shimo. Toka. Malaika akawaambia, usimtafute, msimtafute aliye hai katika wafu. Ukimtaka Undole utampata kanisani. Ukimtaka Undole utampata nyumbani kwake. Lakini huwezi ukampata Undole kwenye baa, haiwezekani. Alishafufuka huyu, haiwezekani kumpata huko, haiwezekani. Usimtafute kwa walevi, usimtafute mahali vijiweni, huko huwezi kumpata Undole kamwe. Amefufuka na Yesu yuko hai. Glory be to God. Umefufuka, new life, new style, new place. Glory be to God. Kufufuka kwa Yesu ni uthibitisho wa uthabiti wa imani yetu. Katika msingi huo kanisa ndio linajengwa. Ushindi wetu ndio uko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame wote tuimbe tena tenzi yetu ile ya 93. Yes.